Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii adimu ya kuchangia hii hotuba ya bajeti. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa sana katika miaka hii mitano. Mfano ni kwenye jimbo langu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile naomba nimpongeze Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri wote katika nyanja zao zote wamefanya kazi kubwa mno. Ilikuwa ni kazi ya kimapinduzi na ya kimageuzi. Tunawashukuru sana tena sana. Na washukuru pia kwa kukisafisha Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tunatembea kifua mbele, na sisi tunaotoka ile mikoa ambayo ilikuwa na upinzani mkubwa, sasa hivi nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, upinzani kwa kweli umekwisha. Jimbo langu la Mbeya sasa hivi CCM tunatembea kifua mbele kwa ajili ya kazi iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile napenda nimpongeze Waziri wa Fedha. Mimi nipo kwenye kamati ya bajeti. Kwa kweli ushirikiano wake ni mkubwa mno. Uweledi wa timu yake ni kubwa mno. Kwa kweli bajeti hii nilikuwa najaribu kulinganisha na bajeti zingine za nchi zinazotuzunguka za Afrika Mashariki na Kati. Imekuwa ni bajeti ya mfano. Wakati nchi nyingi ziliogopa sana ya kwamba bajeti zao zizingatie kuangalia athari za COVID-19, balaa hili la ugonjwa wa corona, lakini bajeti yetu kiiangalia, Mheshimiwa Spika, na ni ya ukweli kabisa, imeondoa kabisa hiyo dhana. Lakini ninachomwomba Mheshimiwa Waziri, tuangalie ni maeneo gani ambayo tunaweza kupata quick wins, matokeo ya haraka, ili tuweze kukidhi na kuhakikisha kuwa hii bajeti yetu inakamilishwa na inatekelezwa kwa ukamilifu wake. Nipende vile vile kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi alizozifanya katika jimbo letu la Mbeya vijijini. Kazi kubwa iliyofanyika Mheshimiwa Spika ni kwenye miundombinu, na miundombinu imesaidia sana kwenye kilimo. Jimbo la Mbeya vijijini lilikuwa halina barabara za vijijini za lami, ukiondoa zile barabara kuu, lakini leo hii kilomita chungu nzima zinajengwa barabara za lami ambazo zinapelekwa kwenye maeneo ya uzalishaji wa kilimo, na nyingi zimekamilika na nyingi zinaendelea kujengwa. Ninamuomba Waziri wa Ujenzi vile vile ajaribu kuangalia ni namna gani atakamilisha zile barabara ambazo zipo kwenye mpango, kwa vile hizi ndio zitachochea utekelezaji wa hii bajeti yetu. Lakini nipende kumkumbusha vile vile Waziri wa Ujenzi, tulipotembelewa na Mheshimiwa Rais aliahidi kutengeneza barabara moja muhimu sana kwa wakulima, barabara ya Mbalizi kwenda Shigamba. Naomba ile barabara ni barabara muhimu sana, kuna uzalishaji mkubwa. Ukisikia Mbeya ndio kuna uzalishaji mkubwa wa chakula, hilo eneo ndio linalozalisha chakula kwa wingi. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile kwa ajili ya muda ningependa kuguzia quick wins zingine ambazo ni kwenye madini. Mbeya tumebahatika kuwa na madini ya aina mengi. Tuna madini yanaitwa niobium. Kuna wawekezaji ambao wako tayari kuwekeza kuleta viwanda ili wachakache madini hayo kutoka sehemu mbali duniani na yale madini ambayo yatachimbwa hapa nchini. Kwa kweli hiyo ni fursa, na muomba Waziri wa Madini ameanza kulifanyia kazi hilo, aweze kuhakikisha ni namna gani hili lije haraka ili tuweze kupata pesa za kigeni zisaidie katika utekelezaji wa bajeti yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile kwenye miundombinu ningeomba tuangalie ni namna gani tuboreshe reli ya Tazara. Reli ya Tazara ni muhimu. Umuhimu wa reli ya Tazara, Mheshimiwa Spika, ni kwamba inapunguza gharama za uzalishaji kwa wakulima, lakini pia itatupunguzia gharama za mazao yetu yanapokwenda sokoni. Naomba hili litiliwe mkazo, tuangalie kama ilivyosomeka kwenye bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Hii reli ni muhimu sana kwenye uchumi wetu, iende sambamba tunapoendelea na kuboresha Miradi mingine ya kimkakati, hii miradi mingine tuliyonayo iwe ni kuyaboresha tu, hatuhitaji pesa nyingi sana. Mheshimiwa Spika, pia kwenye kilimo, kilimo kinahitaji masoko. Tumelima, tumezalisha sana, lakini tatizo tulionalo kubwa ni masoko, Mheshimiwa Spika. Lakini namshukuru sana Waziri wa Kilimo, amekuja na mageuzi makubwa sana kwenye namna ya kuendesha masoko, masoko ya kimtandao. Litumie sana soko letu la bidhaa, kwa vile hili ni soko la kimataifa, litatusaidia sana kuhakikisha kuwa wakulima wetu wa pareto, kahawa, mahindi na mazao mbalimbali wanapata bei nzuri. Mheshimiwa Spika, pia nimshukuru Mheshimiwa Rais kwenye miradi ya maji. Mradi wa maji ambaye alikuwa ametuahidi kwenye jimbo letu kwenye mji wa Mbalizi umekamilika sasa hivi. Maji yanatoka sasa hivi, iko kwenye hatua za usambazaji, na tunamuomba waziri wa maji ahakikisha kuwa yale maji yaende kwa wakazi wa Mbalizi, yasambazwe pia na kwenye miji jirani kama mji wa Songwe pamoja na kijiji cha Ilota. Na pia Mheshimiwa Spika, ningependa vile vile nizungumzie kwenye upande wa afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amejenga vituo vya
Asante sana Mheshimiwa NJEZA.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.